Bana jamani, kama mnavyojua sikukuu ndo hizo zinakuja.
Usiniombe hela.
Sasa mimi nimeona kukaa kaa hapa na wenyewe. Mimi nimeona bora niende nikapumzikie zangu Dodoma.
Sasa umeenda kupumzika au umeenda kula vumbi? Dodoma wanaliita ni jiji la vumbi.
Aniulize mimi, nimefika pale niliuma mafua, nilikuwa napengea na ni taulo.
Ndio.
Jamani, hivi Dodoma unaijua vizuri?
Mtoto bwana.
Dodoma unaagiza supu hivi, sawa, unaletewa toka.
Mimi Dodoma kwa lile vumbi, yaani nikahisi kwamba lile vumbi la Kongo limemwagiwa Dodoma hivi kwa wakalipokea.
Yaani kama ni keki, umeagiza keki, bora ukalie pale pale wanapotengenezea.
Sawa.
Wakikufanyia delivery unaletewa nani? Udongo.
Ah, wewe ilikuwa afadhali. Ni wewe letaga tofali la bloku.
Umeona? Ndio maana kichonitoa leo Dodoma nikaja nimefika hapa.
We Dodoma sio sehemu ya kwenda. Sehemu zipo nyingi ambazo unaweza ukaenda likizo yako ukaenjoy. Kwa nini unang'ang'ania Dodoma?
Ndio maana
Wewe unajua swimming na maji gani yanaonekana?
blue.
Sasa Dodoma ni mekundu.
Mekundu.
Mimi hapo sina cha kuongea ndugu yangu.
Na utapumzika nini? Picha utapigia wapi?
Yaani jiji lile ni la wabunge, yaani vigogo, watu wa kisiasa.
Mwambie huyu mtoto.
Wewe utaweza kucheza mpira na suti wewe?
Anaweza wapi mwili huu?
Jogging ukimbia na kaunda suti utaweza wewe?
Atawezea wapi?
Sasa mimi naenda kupumzika kukimbia.
Bwana, sehemu ziko nyingi bana za kupumzika, sio mbichi.
Unapumzika na uteseki, sehemu zipo nyingi, kwa nini unang'ang'ania Dodoma?
Basi sawa, ndio maana nimelileta hapa tujadiliane, mnishauri nyinyi si wakubwa.
Usijadili na nani?
Ndio maana nasemaje? Basi nibadilishe sehemu. Basi niende hata Arusha.
Mtoto akishaga vuta bangi anawazaga tu Arusha muda wote. Arusha is the city of bange.
Niulize mimi kwa ananiita Bob Marley.
Bwana, mimi maswali yamekuwa mengi.
Na?
Sio kila muda mimi niwe naulizwa.
Ah, okay. Niulize mimi.
Na mwingine tu mwambie moja kwa moja huyo mtoto tunamsaidia.
Sawa. Walikuwa wananiita nani Bob Marley, macho mekundu kila wakati.
Yaani hapo kwenda, yaani kutoka Dodoma uende Arusha ni kama sasa umeamua kuruka mkojo uende tu ukanini ukalambe kinyesi.
Sasa hiyo inakuwa umelazimisha sana.
Huyu naye bana.
Mama mkojo huko mbele, kinyesi kipo nyuma. Kwa mama kulazimisha kutesa ulimi.
Umelazimisha sana. Hicho ndio kilichonitoa Arusha. Hicho ndio kilichonitoa Arusha jana.
Arusha ni kwamba ile hewa ni kama vile imebadilishwa. Oxygen imewekwa bangi. Mtu atembee hivi ka smoke muda wote, mtu yuko hai.
Kule kwanza mimi kwanza kule nahisi bangi isharuhusiwa kimya kimya.
God have mercy upon us.
Kwanza ukienda shule ukiwa uvuti wewe ndio unafukuzwa.
Ile ni Jamaica ndogo.
Sasa ina udogo gani? Hii ishakuwa sasa.
Ah, kumbe ni kubwa.
Ile ni Jamaica kubwa. Mimi nahisi hadi Bob Marley kwa anaimbiaga reggae na ni Arusha.
Sasa unaenda Arusha kupumzika. Sema nataka niende Arusha nikawe hai.
Arusha kuvuta bangi.
Kwa hiyo
Tuwaite mapolisi kabisa kwamba kuna mteja huyu.
Tujue kwamba sasa hivi tunaishi na pusha humu ndani.
Kwa hiyo Arusha wachungaji, viongozi wote wanatumia.
Nani ambaye havuti bangi Arusha ni mvuta bangi mwenyewe.
Ni mimi. Ah, okay.
Wanavuta nao.
Ndio maana nimetoroka jana nikasema Arusha na iache.
Kijana huyu hapa katoka Arusha.
Nikasema Arusha mimi na Arusha.
Kila mtu anavuta, watoto wadogo huyu hapa sasa.
Sasa mimi siendi kufuata hayo mabangi, mimi naenda
Wewe mtoto wadogo unafanya
Yaani Arusha unaambiwa hivi, katoto kakigoma kunywa uji,
kupumzika zangu.
Sawa.
kanapewa kabangi kake kadogo.
Kliniki mtoto anamning'iniza kashikilia bangi hivi.
Ndio kanakunywa uji.
Mtoto mdogo anatoka tumboni huko ananyonga lizla.
We.
Wewe unapajua Arusha bwana.
Hebu tafuta maeneo bana wewe.
Hiyo la city hiyo.
Watoto hawavai pampers kwanza, si wanavalishwa rizla.
Cha bwana huyu kichwa chake kidogo sio kupaka ila siri bwana. Siri hizo nzito.
Ndio utamjazia vipi kichwani mtoto?
Wewe kama hutaki tulia.
Mikoa ipo mingi sana. Kwa nini unang'ang'ania Arusha? Mikoa ipo mingi sana.
Sasa basi kama kila mkoa ambao nataka niende nikapumzike hamtaki. Basi nyie ndo mseme niende wapi?
Bwana.
Mikoa ipo mingi sana.
Mtu mzima hapangiwi bana.
Kwa nini unang'ang'ania Arusha? Kwa nini unang'ang'ania Dodoma? Mikoa ipo mingi sana. Unaweza ukaenda na ukaenjoy likizo yako.
Mtu mzima hapangiwi.
Basi ngoja basi niende kwa baba mkubwa Mwanza.
Bwana huyu hapa ashajidanganya. Huyu anachojua ukienda Mwanza kwa samaki za kutosha.
Kwanza
Saizi Mwanza ni mwendo wa mawe tu, utakula
Naenda zangu.
Si nimetoka mimi muda huu, muulize huyu hapa.
mawe wewe. Bwana, mimi nimesema ushahidi sio unachukuliwa hapa kila muda.
Aha, okay.
Na mge mpe mtoto ushahidi moja kwa moja, msaidie huyu.
Sawa. Nimetoka mimi muda huu, muulize nani huyu.
Sasa kila muda huu umetoka hiyo, leo umetoka muda huu, umetoka Mwanza, umetoka nani wapi umetoka?
Ubishi haukusaidii, ubishi ni haukusaidii.
Sasa anakuaje ametoka muda huo sehemu moja kote?
Bwana, chukua ushauri hata madhaifu ya mtu.
Arusha bwana ni jiwe kila eneo.
Sio Arusha, nimesema Mwanza.
ndo hapo umemchanganya kwa sababu kutoka Arusha uende Mwanza.
Upo Mwanza. Umemchanganya. Tumetoka kwenye bangi.
Yaani ni yale yale. Sawa? Ni kama uachane sijui na Zari unataka kumuoa Gigi.
Sasa si hatari tu, mtujue hatari.
Ndio umeelewa? Achana na Mwanza, hakuna samaki sasa hivi watu wanakula mawe. Huyu mjomba wako amekwambia.
Watu wa Mwanza wenyewe wanakula samaki kutoka Dar. Hiyo sasa nakupa zamani.
Haya, wewe unaenda kufanyaje?
Nyie mnaamini eti sasa watu wanakula sana.
Hamna bwana. Hamna bwana.
Mwenye hela nani Mwanza ukila samaki labda jicho.
Ndio apata jicho la sato. Jicho tu na penyewe alilamba.
Mwanza samaki wapo wengi bwana.
Wewe usijidanganye bana wewe.
Wewe watu wa Mwanza ilikuwa zamani, saizi unakula samaki hapa, anakuambia kabisa samaki mwenyewe stoki.
Samaki huyo anaongea just imagine mpaka samaki ameamua akutobolee senti.
Yaani samaki anasema stoki Mwanza.
Anasema.
Jamani, si nimetoka mimi nani muda sio masaa machache hapa, kwani masaa mangapi?
Huyu hapa hata tiketi yake haijachakaa.
Sina masaa mawili tangu nitoke Mwanza niko hapa nyuma yako.
Sasa hizo unapata tu shombo ile ya samaki harufu sasa inasaidia nini?
Basi. Na hiyo ni maskini tu.
We shombo unaweza ukala na wali, haya wali na shombo.
Na shombo naweza kula wewe.
Uambiwe 35 wali shombo.
Yaani nyie ambacho mnachanganya, mimi sifati hivyo vitu vyote. Mimi naenda zangu kupumzika. Unajua kupumzika?
Sasa umekosa sehemu za kupumzika.
Unapumzika juu ya jiwe. Kule jiwe kila kona unaambiwa hadi kwa daladala ni mawe. Sawa, matrafiki njiani wanazuia watu wanaweka mawe. Yaani mawe kila kona. Sasa kwenda kupumzika.
Huyu mbishi huyu.
Niko mbona ipo mingi mtoto anang'ania nani Mwanza kwa
Haya basi.
Hata kula la kwa shida.
nini?
Mimi nawaambia hii sehemu ya mwisho, kama hamtaki tena na hii nitaona sasa huu ukorofi, naenda Njombe kwa nini?
Haya. Utachoka kuwa mzimu.
Anapata magonjwa huyu.
Hivi uangalie hata takwimu.
Anapata magonjwa.
Njombe zinaongoza kwa magonjwa ya zinaa, kaswende, si kisonono, si ya nini.
Yaani wao ndio maadimini wa magonjwa ya zinaa hapa nchini. Kwenye grupu wao ndo wanaadi watu kwamba Mbeya na wewe ingia kwenye zinaa.
Niulize mimi. Nani nani muulize huyu hapa mimi nani mimi nimepata pale ugonjwa kwa kula supu.
Wewe nikome. Umuulize hata huyu.
Muulize mjomba wangu.
Unapoambiwa Njombe saa hizi sio mpaka uzini upate magonjwa ya zinaa. Unaweza ukanunua maandazi mawili tu ukapata magonjwa.
Supu niligonga kaswende.
Huyu hapo supu.
Ukimwangalia mtu vitu mabega juu.
Tena wana ugonjwa mpaka mpya, hiyo inaitwa kolabo.
Nilipata kwenye kula mua.
Kaswili sijui. Hiyo mchanganyiko kaswende, kisonono na ugonjwa.
Kaswende. Yaani wanakumixia mle mle unakuta kila kitu kiko huko.
Hapo ni huwa nilikula mua tu.
Ni mua.
Haya, utaenda kupumzika.
Basi. Niulize mwenyewe.
Njombe niende wapi sasa?
Mikoa mbona ipo mingi sana ambayo unaweza ukaenda haina shida. Kwa nini unang'ang'ania Njombe?
Bwana
Njombe kwa nini? Kwa nini unang'ang'ania Njombe?
Sijang'ang'ania Njombe.
Na usinitolee macho kisi na kuogopa. Nitakumwagia laana hapa.
Ah, wewe.
Mwache. Ukivua hiyo nguo.
Nini fimbo?
Vua.
Fimbo.
Namna gani? Takumwita mtoto mazaga. Nenda kule John.
Laana itamshika.
Mseme sasa niende wapi? Kwa maana kila sehemu mnayotaka kwenda hamtaki.
Haijalishi laana ni ndogo kiasi gani.
Laana itamsikia kwa nini?
Niende wapi?
Unasikia huyu naye hii mikwala yake ya kila siku kusema anataka kutoa laana, kutishia kuvua nguo mtoto aone. Hebu naomba utenge muda kwanza, kama hiyo laana isafishe kwanza. At least unamlaana mtu laana safi.
Kwanza. Kweli.
Hebu.
Laana yenyewe naijua bana, analewaga hapa, laana inakaa wazi, si ningekuwa nishapata laana bwana.
Unaona? Alafu kitu kingine ndio nasema nisikilize.
Laana yenyewe mbovu.
Haya, kama unapotenga muda, unapata muda wa kunyoa nywele za kichwani. Basi nyoa na nywele za laana.
Mimi nikwambie, achana na hayo nani yanko.
Kweli unakuwa na laana rasta.
Achana na hayo mambo ya laana, huu laana ya kunipa mimi hana. Mimi hapa nilichowaitia ni issue ya kwamba kwenda. Basi kama hamtaki niende popote, mimi nibaki zangu hapa hapa da, tubanane hapa hapa.
Ona navyo sweat hapa. Sasa mtu ambaye kuenjoy au ambaye kuetanuli. Yaani joto ni jingi kiasi kwamba sawa, tundu moja la mwili linatoa nani jasho mara mbili.
Umeona? Wewe da utaiweza sasa na maji hamna. Utaweza kuoga lita moja wewe. Hiyo hiyo lita unayooga unakinga tena ili uoge tena baadaye.
Wewe utaweza kuingia msalani mara 7 maji hayagusi kweli?